Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kuingia katika nyumba yake. Leo ni siku ya Bwana ya kwanza baada ya Pasaka, na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 89. Zaburi ya 89 tutasoma kwa kupokezana kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 14. Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu. E Bwana, mbingu zitayasifu maajabu yako, uaminifu wako katika kusanyiko la watakatifu. Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Wewe ndiwe ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe. Mbingu ni mali yako, nchi nayo ni mali yako, ulimwengu na vyote viujazavyo, ndiwe uliyeupiga msingi wake. Mkono wako ni mkono wenye uweza, mkono wako una nguvu, mkono wako wa kuume umetukuka. Amen. Washarika kaeni. Tutamsifu Mungu kwa kuimba wimbo wa 211. Muumbaji wa vitu vyote, Na Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi ni maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini natukia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kubwa, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame tumwimbie Mungu wetu sifa. Zaburi yetu na antifon ukurasa wa 288 kwa 389. Haleluya, Bwana amefufuka, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwa wenye haki.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Watu walio siku ya Bwana kae nanyi. Tutatakiana amani ya Kristo tukipungiana huku tukiimba mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana. Aya siku ya kwanza inayofuata Pasaka yasema: Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tuombe. Mungu Mwenyezi uliyemfufua mwanao kutoka kwa wafu, tunakuomba tujalie kwa rehema yako sisi tuliozaliwa mara ya pili kuenenda katika maisha mapya kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Washarika kaeni, nakaribisha kwaya Tangazeni wamtukuze Mungu.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, kuja. Ingemfaa zaidi mtu jiwe la kusagia lifungwe shingoni, ingemfaa zaidi mtu huyu jiwe la kusagia lifungwe shingoni, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha Mwenye akitubu msamehe. Kama ndugu yako akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Uje kwake Yesu, mwepesi wa kusamehe. Uje kwake Yesu, uishi raha milele. Uje kwake Yesu, mwepesi wa kusamehe. Uje kwake Yesu, uishi raha milele. Uje kwake Yesu, mwepesi wa kusamehe. Uje kwake Yesu, uishi raha milele. Uje kwake Yesu, mwepesi wa kusamehe. Uje kwake Yesu, uishi raha milele. Uje kwake Yesu, mwepesi wa kusamehe. Uje kwake Yesu, uishi raha milele. Uje kwake Yesu, mwepesi wa kusamehe. Uje kwake Yesu, uishi raha milele. Uje kwake Yesu, mwepesi wa kusamehe. Uje kwake Yesu, uishi raha milele.
Asante, tangazeni.
Yesu Mwokozi, Mwana wa Mungu, ni mkombozi wa ulimwengu. Tumshuhudie, tumshangilie. Haleluya. Kristo pekee, yeye ni njia, tumtegemee, tutaingia mwisho mbinguni. Tumshuhudie, tumshangilie. Haleluya. Mungu apenda wanadamu, Kristo katenda kamwaga damu. Tumshuhudie, tumshangilie. Haleluya. Kristo pekee, yeye ni njia, tumtegemee, tutaingia mwisho mbinguni. Tumshuhudie, tumshangilie. Haleluya. Kwa kujitoa Mwokozi wetu, kayaondoa maovu yetu. Tumshuhudie, Mwisho mbinguni. Tumshuhudie, tumshangilie, haleluya.
Somo letu ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai mlango ule wa kwanza, tutasoma mstari wa 16 hadi ule wa 17. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 16 hata ule wa 17. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote kushikana katika yeye. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Tukiwa tumesimama hivyo mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani yetu inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Na muamini Mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Roho moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washarika kaeni, nakaribisha kwaya ya wanaume.
Yesu Kristo amefufuka, ametoka kaburini, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Yesu Kristo amefufuka, ametoka kaburini, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema ziende, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema ziende, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Upendo wake Mwokozi ni mkubwa sana kwetu, alimwaga damu yake ili atuokoe. Upendo wake Mwokozi ni mkubwa sana kwetu, alimwaga damu yake ili atuokoe. Habari njema ziende, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema ziende, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Sisi sote tushangilie, tumekombolewa wote kwa damu yake Mwokozi, tumepata kupona. Sisi sote tushangilie, Habari njema ziende, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema ziende, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema ziende, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema ziende, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema ziende, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema ziende, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa. Habari njema ziende, Yesu Kristo amefufuka, nguvu za mauti na dhambi zimeshindwa kabisa.
Tunaendelea kumshukuru Mungu sana sana kwa uweza wake mkuu, kwa jinsi ambavyo anatuwezesha kumtumikia. Tunapojiandaa sasa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wimbo wa 391. Bwana Mungu, nashangaa kabisa.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapolitafakari neno lake Mungu. Leo tumepewa somo kutoka kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3. Tutasoma wote mstari mmoja tu, mstari ule wa 23. Mwanzo 3:23. Naomba tusome wote. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Amen. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kutuumba kwa mfano wako, lakini tunakushukuru pia kwa ukombozi uliotupa kupitia mwana wako Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu kwamba ulipoondoka hukutuacha yatima, ulitupa Roho wako Mtakatifu ambao ndiye anayetufundisha na kutuelekeza na kutuonya na kutufariji. Sasa Mungu, leo tunashukuru kwa jinsi ambavyo umetuwezesha kufika katika nyumba yako, umetuwezesha kuendelea kusherehekea Pasaka siku ya leo, tukikumbuka kwamba Bwana ulikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa bado unatuhudumia, maana umefufuka ili na sisi tufufuke pamoja na wewe. Unaposema nasi kupitia neno lako, tunakusihi Mfalme, waliokuja na mizigo waweze kuitua, waliokuja na majonzi waweze kutoka na furaha, waliokuja wamekata tamaa waweze kupata matumaini, uweze kufufua vyote vilivyokufa katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Mungu ukutane na kila mmoja kupitia neno lako, na neno lako likapate nafasi ya kwanza katika maisha yetu, ili tuweze kuishi na kuwavuta wengine kwako. Uanze nasi Roho Mtakatifu na umalize nasi. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen. Naomba tukae. Wapendwa watu wa Mungu, tunapoazimisha siku hii ya leo, siku ya kwanza baada ya Pasaka, tumepewa kichwa kinachosema Yesu ajifunua kwetu, lakini katika kutunza mazingira yetu. Katika kutunza mazingira yetu. Ndio maana tumepewa mstari huu katika kitabu cha Mwanzo. Na mazingira ni jumla ya vitu vinavyotuzunguka vyenye uhai na visivyo na uhai. Tuna ardhi, tuna mimea, tuna viumbe, tuna hewa na kadhalika. Kibiblia, mazingira ni uumbaji wote wa Mungu, mwanadamu akiwa sehemu yake. Yaani huwezi kujitenga na mazingira. Na tunajua ukisoma ule mlango wa kwanza jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu, naamini tunakumbuka utaratibu wa uumbaji. Ni nani anaweza kukumbuka siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Mungu aliumba nuru. Naomba mwapigie mazito matatu. Naomba sasa upitie kitabu cha Mwanzo ili ujue utaratibu wa nini? Wa uumbaji. Tunaposema tutunze mazingira, ni lazima ukumbuke utunzaji, jinsi Mungu alivyoumba kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya pili Mungu aliumba nini? Pili Mungu aliumba anga. Siku ya tatu Mungu akaumba bahari na nchi kavu pamoja na mimea. Siku inayofuata akaumba mianga, maana jua, mwezi na nyota. Siku inayofuata akaumba ndege wa angani na samaki wa baharini. Na siku ya sita Mungu aliumba nini wote? Aliumba wanyama na wanadamu. Wapige makofi. Mnahitaji kila siku tunabeba Biblia, na ni peji ya kwanza tu ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapotafakari kuhusu mazingira, ni lazima utambue Mungu alifanya nini. Amina, amina. Kwa hiyo naomba tutakapofanya mtihani mwingine mwaka kesho uweze kufaulu upate 100 ya 100.
Na nyota, lakini pia ndege wa angani waweze kupata mahali pa kujiburudisha. Akaumba bahari ili viumbe viweze vya majini viweze kupata mahali pa kuishi. Akaumba nchi kavu ili mimea, wanyama na wanadamu tupate mahali pa kuishi. Naomba tumpigie Mungu wetu mazito matatu. Unajua, tunapotafakari uumbaji, kwa sababu tumepewa tu, unakuta vipi? Maana aliumba kila kitu, baadaye akamkabidhi mwanadamu. Na unachopewa bure mara nyingi unakichezea. Kweli si kweli? Wanasema toka jasho, kifanyie kazi ndio utajua utamu wake. Lakini kitu kipewa, unaweza kumpa mtoto na kukabidhi nyumba, yaani anaweza kaiuza kwa sababu hajui umejinyima kwa namna gani ili uweze kumpa hiyo nyumba. Kwa hiyo wapendwa, tutambue kwamba Mungu amefanya hayo kwa ajili yetu na alitupa wajibu ili tutunze, tutawale, tulinde, lakini pia katika kutunza tuvitumie, lakini kuhifadhi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sisi tulivyovikuta vilihifadhiwa na wengine waliotutangulia, lakini siku hadi siku tunapoendelea tunaona kwamba mambo yako yasije. Kwa hiyo ni muhimu ujue kwamba wewe mwanadamu na viumbe Mungu aliyoviumba ni mzunguko unaotegemeana. Mungu amekupa maisha, unavuta hewa safi bure tu, na ukijua thamani ya hewa ni pale ambapo unawekewa nini, pale ambapo unawekewa nini, na gharama yake naijua ni kubwa sana. Lakini hewa tumepewa bure, na hii hewa tuliyopewa bure ina namna inavyotengenezwa, ni lazima tutambue hivyo. Kwa hiyo wapendwa watu wa Mungu, tunategemeana. Bila hewa hatuwezi kuishi, bila mimea na wanyama hatuwezi kuishi, lakini pia na vyenyewe vinatutegemea. Tunapovuta hewa ya oksijeni, tukatoa hewa chafu, mimea na yeye inajifaidi kupata hewa ya kujitafutia chakula. Kwa hiyo tunategemeana. Wapendwa watu wa Mungu, dhambi iliharibu huo uhusiano wetu na Mungu, lakini pia ikaharibu uhusiano wa sisi kwa sisi, ikaharibu uhusiano wa sisi na mazingira. Kama tulivyoona kwenye somo letu, ukianza ule Mwanzo mlango wa 3, unaona jinsi ambavyo mwanadamu alianguka, na hapo alipoanguka kukaanza ugomvi kati ya mke na mume. Adamu alipolala usingizi akaamka akamwona Eva yuko pembeni yake, alifurahi, akaburudika, akachanganyikiwa, akasema huyu ni mfupa katika mifupa, ni nyama katika nyama. Lakini dhambi ilipoingia na aliyepewa maelekezo nini kifanyike ni Adamu. Hawa alikuwa bado hajaumbwa. Lakini dhambi ilipoingia, yule mwanamke akageuka, akaanza kulaumiwa. Wakamuuliza, Adamu, umekula lile tunda? Akajibuje? Sio mimi, ni yule mwanamke ambaye mimi sikukuomba, ambao ulimuumba wewe Mungu. Kwa shida sio mimi, shida ni wewe Mungu, maana sikukuomba mwanamke mimi. Ndivyo maana yake, sio mimi, ni yule mwanamke. Lakini aliyepewa maelekezo kama nilivyosema ni nani? Ni Adamu. Ndiye aliambiwa usile. Naamini Eva alisimuliwa tu, lakini hakustahimili Adamu alipokuwa ile tunda akala, lakini hakumtetea mke wake, akamwambia ni yule mwanamke. Wakaja kwa mwanamke, umekula tunda? Akasema sio mimi. Ni nani? Sio mimi, ni nani? Ni nyoka. Sio mimi, ni nyoka. Maana yake anataka kusema Mungu usingeumba nyoka, usingeumba hivi vitu viumbe, singejaribiwa. Kwa hiyo kosa ni sio la kwangu, ni la nyoka, alafu na wewe ulioumba nani? Nyoka. Umeona vilivyoanza? Yaani dhambi ilipoingia, ule upendo ukavurugika, ule uhusiano wetu na Mungu ukavurugika, lakini uhusiano pia wa Adamu na Hawa ukafanyaje? Ukavurugika. Lakini uhusiano pia wa wanadamu na viumbe ukafanyaje? Ukavurugika. Hapo Wewe mwanaume. Si ndivyo inavyoendelea hata kwenye ndoa? Ni kunyoshana nini? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, baada ya Hawa, baada ya Adam, wote wawili kuanguka, Mungu alitoa adhabu. Walikuwa wameishi katika bustani ya Eden kwa raha, kila kitu kinakuja kwa raha, na kila jioni Mungu anakuja anazungumza nao. Yaani walikuwa wanachuma tu, walikuwa wanakula, walikuwa wanastarehe. Ni kusimamia, kuangalia vitu vinaendaje. Lakini siku waliofukuzwa ndipo shida ikaendelea. Na tunaambiwa ukisoma Mwanzo, naomba tusome Mwanzo 3:17 na 19. Mwanzo 3:17 na 19, tuone imekuwaje. Hebu some wote. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. 18, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mmeona? Ilikuwa ni kiasi cha kusema nimefanya, lakini ardhi ikalaaniwa, ile starehe ya kula kila kitu ikaondoka. Kwa ndio maana kwa jitihada, kwa jasho, kwa ubinafsi, kwa kutaka kupata kipato, tunaendelea kuharibu nini? Mazingira ya Mungu. Mazingira anaharibiwa kwa sababu tumetumia vibaya madaraka tuliyopewa na Mungu. Tumeshaharibu uhusiano wa Mungu. Mungu akalaani, michongoma ikaota. Kumbe ilikuwa hamna michongoma wala nini, kila kitu kilikuwa kinaota tu, ilikuwa ni kupalilia na kuangalia basi. Kwa hiyo dhambi inatusababishia uchoyo, ubinafsi, kutokujali, kukosa uwakili. Maana tulikula lile tunda ambalo tumekatazwa kula, na mara nyingi hiyo ndio dhambi tunayoenda nayo. Unakatazwa ukifanya usi ndio unafanya. Hata leo wapendwa watu wa Mungu, uharibifu wa mazingira yanayotuzunguka unaendelea. Mfano, nchini Tanzania, takwimu ya serikali ya mwaka 2015 zinaonyesha kuwa misitu ya asili inatoweka kwa kasi, na ukiangalia kati ya mwaka 1990 na 2005, utafiti unaonyesha kwamba hekari 412 zilikuwa zikifyekwa kila mwaka. Sasa piga mahesabu, na hapo walifyeka kwa ajili ya kusafisha maeneo kwa ajili ya kilimo, maana shida tuliambiwa tulime, tulikuwa wanatafuta ufugaji, uchomaji moto, kuchoma mkaa na kadhalika. Lakini ukiangalia pia kumeingizwa kiholela miti na mimea isiyo rafiki. Sasa hivi kila kitu kimeingia, kwani si kweli? Sasa hivi kuna ndizi za kisasa, ndizi za unakuta mkungu ni mkubwa kufika kule, lakini hauna ladha. Lakini pia ule mkungu, ile ndizi ukiiotesha, kwa sababu haina connection na ardhi, haiwezi kuzaa tena, inazaa mara moja tu. Tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tukiotesha mgomba kila siku unafanyaje? Unachipua. Kwa tumeingiza na kushabikia vitu kama hivyo. Lakini pia kwetu Mchangani tunaacha ardhi wazi. Baada ya kuvuna tunafanyaje? Majani yote tunafyeka kwa ajili ya nini? Ya wanyama. Sasa tukifyeka majani yote, maana yake udongo unakuwa wazi. Ukiwa wazi unachukuliwa na nini? Na upepo. Maana jambo linakuja taratibu, Biblia sisi bila kujua. Lakini pia kumekuwa na tatizo la taka ovyo. Sisi huku kwetu kwa SUA, kuna biashara iliyoingia, sijui kama huku mjini ipo, ya kusafisha chupa za konyagi sijui na za nini za nini. Sasa wakishasafisha Wapendwa watu wa Mungu, mbali na kuharibu mazingira, wanadamu pia tumejiharibu wenyewe. Nilisema mwanadamu ni sehemu ya nini? Ya mazingira. Tuangalie tunakula nini. Wanasema ukilacho ndicho kikulacho. Sasa hivi kumetokea staili za kisasa, yaani huko vyuoni mlo ni chipsi mayai. Kweli si kweli? Vijana chipsi mayai. Ndio maana kila vibanda, kila mahali kuna vibanda chipsi mayai na hawakosi wateja. Mafuta yamekuwa mengi, vyakula ambavyo chipsi mayai, chipsi mayai. Sasa wanasema huko tunakoelekea, wazazi wapendwa, bila watoto kuwapa ugali wale na mboga mlo kamili, kutatokea kuna nguvu zinapotea, kuna nguvu zinafanyaje? Zinapotea. Sasa tunaenda kutafuta dawa, kumbe dawa iko kwenye nini? Na mnajua pale nyumbani hata kupika chakula kama sio chips mtoto hali. Sasa mtoto wangu anapenda chips. Kwa ni chips tu. Na mbaya zaidi, wale wanaoenda wanapanda school bus. School bus. Si ndio? Wale wanaopanda school bus tunawafungashia sukari tu. Ni biskuti, ni juisi na nini tena? Na keki. Alafu wakimaliza kula wanapanda school bus. Si ndio? Wakifika shuleni wanakaa wanafundisha. Wakirudi school bus. Sasa unene unaanza kutokeza. Maana hiyo sukari unayofungashia kila siku ni keki, ni juisi, ni pipi, ni ice cream. Mungu atusaidie. Sasa unasema utafiti unaonyesha kwamba kuna uharibifu wa figo kwa umri mdogo, kwa sababu kila wakati mwili unapambana, maana watoto hawatembei. Mimi naangalia watoto wangu wa kipaimara, naanza mtafiti nao, wanaona yani wakimaliza darasa wanasimama mahali pamoja kama kuku wa kisasa. Mungu atusaidie. Kama kuku wa kisasa. Sasa unamuuliza mbona hujaenda? Wazazi wangu hawajaja kunichukua mwalimu. Ndio sikio. Kwa hiyo hauna yani, nasubiri yeye ni kuchukuliwa na kupelekwa na kurudi na kwenda na kurudi. Unanielewa? Hakutumii calories. Zamani tulikuwa tunatembea, Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tulikuwa tunatembea. Sasa tunachokula, tunachowapa watoto, chipsi mayai, chipsi mayai, ice cream, basi. Hivyo vitu vimeanza kuharibu nini? Mwili. Sasa mara zaidi ulikula chipsi mayai, ukala ice cream, alafu ukubwani ni pombe kali. Unaona? Ni kuweka pombe kali, lakini sio hapa Moshi mjini. Mtu mmoja alikuwa anakunywa konyagi akasema, nitakunywa mpaka ile mikono ishuke. Si kuna mikono iko hivi. Asema nitapika mchungaji mpaka nihakikishe mikono inafanyaje? Inashuka. Kweli tunaenda wapi? Mikono itashuka, ya kwako itashuka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hicho kitu unachoweza kuwasha kiberiti kikawaka. Hivi unafikiri kinaunguzaje maini na koo na kila kitu? Kumetokea madhara ya saratani ya koo, saratani ya utumbo, saratani kila mahali. Lakini ukiangalia ni vitu tunavyokunywa. Sasa hivi imeboreshwa. Vijana mpo, sijui na watu wazima wako. Niliwahi kusema kitu kinaitwa shisha, na hiyo watu wanaojua shisha nafuu, kusema kweli mpenzi, hicho ni kileo. Vijana ambao wana pesa zao, ambao ni wameajiriwa ni madaktari, hicho kinywaji hakinywewi, sijui ni hewa, sijui ni nini, lakini mtu ambao hana pesa hawezi kwenda, maana ni gharama. Wale wenye pesa kidogo ni maisha ya juu wanakunywa, si ndio? Wale wenye pesa kidogo ni maisha ya juu na viroba. Wale wenye pesa zao ni kuvuta shisha. Kweli tunajiharibu wenyewe.
Acha kujiharibu mwenyewe. Unajua wanasema jipende, lakini kama hutaki kujipenda, ni nani atakupenda? Na huko tuliko wanasema kuna shule moja ambao wanaandikisha watoto mwaka wa kwanza watoto 6. Hakuna uzao, hakuna nini. Tunaenda wapi? Tutunze mazingira hii nayo tutunze. Wapendwa watu wa Mungu, turudie katika vyakula vya asili. Tuache kutumia mbolea ambazo tunapata gharama, tunapata pesa kwa kitambo kidogo, lakini kinaharibu mazingira. Wanasema sasa hivi waweza kutumia vitunguu maji kwa ajili ya kuua wadudu bila badala ya kutumia sumu. Waweza kutumia vitunguu saumu, waweza kutumia pilipili, waweza kutumia mikojo ya wanyama. Bwana atusaidie. Mimi sio mwanakilimo, lakini najua kwa sehemu. Amina, amina. Lakini tuache kula chipsi mayai, tule chakula ugali na mboga. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuweka maisha eti kwa sababu ina chapa ya TBS. Tuache kujiunguza maini, tunywe maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukinywa maji unatosheka tu. Amina, amina. Tutubu dhambi hiyo, tubadilike. Kama unajua unatumia leo, Mungu akusaidie. Acha kuvuta shisha, kijana. Daktari anajua madhara, lakini cha muhimu na madaktari nafikiri wako humu, lakini sina uhakika, lakini sio hapa Moshi mjini. Tutunze mazingira naye atatutunza. Tufanye usafi wa mazingira, tule vizuri, ili tuendeleze uumbaji wa Mungu, na Mungu atusaidie, maana ametuweka katika bustani ili tuilime na kuitunza kwa ajili yetu na kwa vizazi vijavyo. Mungu alibariki neno lake. Amina.
Mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi apokee matoleo ya watu wako katika upendo wako ya tume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Roho Mtakatifu uliyepo daima na kanisa lako, twaomba tujaze sisi washirika huu wa Moshi mjini nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. E Bwana Mungu, tunaendelea kuombea watumishi wote wa ushirika huu wanaofanya kazi za mashambani, kanisani, serikalini na mahali popote. Tunaendelea Bwana kuwaweka mikononi mwako. Tunapotafakari siku ya mazingira, tutunze uumbaji uliouweka ili uweze kututunza. Tunaomba toba pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, pale ambapo tumeharibu vyanzo vya maji, pale ambapo tumeharibu hewa, tukaharibu misitu, tukaharibu ardhi, lakini Mungu tukajiharibu sisi wenyewe. Tunaomba utusamehe pale ambapo tujatoa thamani ya uhai wetu, tukajiumiza na kuweka vitu vinavyoharibu miili yetu. Tunaomba Mungu utuwezeshe kwa uwezo wako mkuu, ili tuweze kuacha, ili tuweze kugeuka na kuweza kushughulikia afya ulizotupa kwa neema. Kwa nguvu zetu na uwezo wetu hatuwezi, lakini tunaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Tunaweka watoto wetu ambao wamepotea, wengi wamechukuliwa wakaingia katika dawa za kulevya. Ni kilio kwa familia, ni kilio kwa jamii, kwa sababu wamepoteza nguvu kazi, lakini pia wanaleta maumivu katika familia. Wengine wameingia katika kulewa, ulevi wa kupindukia, kutumia vitu vinavyoharibu maisha yao. Mungu, naomba kwa maombi haya ambayo nimepiga magoti madhabahuni kwako, naomba Mungu ukawageuze, ukawarudishe kanisani mwako. Endelea kuganga wazazi ambao Bwana wanakilia kwa ajili ya watoto wao, lakini wengine ni wazazi ambao wameharibu, wakaharibu kulea watoto kwa kujua au kutokujua, kwa kuwalisha vitu ambavyo havifai. Mungu, kuna kilio cha baadhi ya viungo kuharibika kwa sababu ya milo tunayoila. Mungu, tuwezeshe sasa kurudi bustani ya Edeni ili tuweze kula chakula cha kutosha chenye mlo kamili kulingana na jinsi tulivyotukirimia Bwana. Tunaomba Mungu toba pia kwa ajili ya kuharibu miili yetu, kuharibu kwa ajili ya dhambi. Wewe uliokufa na kufufuka pale msalabani, Mungu, tunaomba dhambi zetu zifutwe kabisa, tuishi katika upya wa maisha. Tuendelea kuombea viongozi wa ushirika wetu, tunaombea wachungaji, tunaombea maaskofu, wainjilisti, wazee wa kanisa, walimu wa Sunday school na wote wanaofanya kazi kanisani mwako. Tunaendelea kuweka mikononi mwako wazazi wote, ili tuweze kulea watoto wetu wakue katika neema na ubatizo wao, wakujue wewe. Tutaombea wenye shida za kiroho na za kimwili katika ushirika wetu. Tunaombea wale waliokuandikia Bwana kupitia sanduku hili, ili ukutane na mahitaji yao, kawajibu sawasawa na mapenzi yako. Wakumbuke wajane ambao wako miongoni mwetu, ambao wengine wamedhulumiwa haki zao, wengine wana maumivu. Tunaombea watoto yatima ambao na wao wamedhulumiwa haki zao na hawana malezi, hawana msaada. Tunaombea wenye huzuni na taabu walioondokewa na wapendwa wao, pamoja na wagonjwa, hasa tunaweka mikononi mwako wale ambao wamefika katika ibada hii. Tembea kiti baada ya kiti, kaguse kila mmoja Bwana, kwa mkono wako wenye nguvu akapate uponyaji. Lakini Mungu, tunalituma neno lako kwa wagonjwa tuliowaacha manyumbani, wengine wako hospitalini hawajiwezi.
Mkono wako wenye nguvu Bwana, hawatakufa bali wataishi, ili waendelee kuasimulia matendo yako ya ajabu. Wawezeshe Mungu kuchukua magodoro yao warudi nyumbani wakirukaruka na kukushangilia. Tunakushukuru kwa ajili ya wote waliofariki katika imani. Tujalie kufuata mfano wao ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni. Katika Yesu Kristo tunaomba utusikie. Amen. Mbinguni. Ufalme wako uje, mapenzi yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo hii riziki yetu. Utusamehe Baba makosa yetu, kwani sisi nasi tunavyosamehe. Usitutie kamwe majaribuni, bali utuokoe katika uovu. Kwa kuwa wako ufalme, mamlaka yote, na utukufu sasa na hata milele. Amin, amin, tunakushukuru. Uhimidiwe Bwana mfalme wetu. Bwana akae nanyi. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake akupe amani yake. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu jinsi ambavyo ametuhudumia kupitia neno lake. Naamini kwamba kila mtu kadiri alivyofungua moyo wake Mungu ameongea naye, na tufanyie kazi yale Mungu aliyotuambia kupitia neno lake. Tunapotoka tutoke tukiimba wimbo wa 148, 148. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, twakusifu, twakushangilia sote. Umejifunua kwetu kwa upendo, kwa Akamweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Tusihi neema. Neema
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana, tutunze mazingira nayo yatutunze.